Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha mapishi ya vibibi vya unga wa ngano na unga wa sima. Kwa hiyo kwenye bakuli utaweka unga wa ngano kikombe 1.5 na unga wa sima kikombe 1.5. Yaani unga wa ngano na wa sima uwe sawa kwa sawa. Pia utaweka hamira kijiko kimoja kidogo na iliki ulioisaga kijiko kimoja kidogo na sukari kikombe kasrobo. Kisha utakoroga vizuri, na baada ya kuchanganyika vizuri utakuja uweke tui zito vikombe 2.25 na uchanganye vizuri. Na baada ya mchanganyiko wako kuchanganyika vizuri na kuwa kama hivi, basi utafunika na uwache uumuke kwa takriban saa 1 hivi. Na baada ya unga wako kuumuka kama mnavyoona hivi, utaukoroga tena vizuri na utabandika chuma motoni. Na chuma kikishapata moto utaanza kuchoma vibibi hivi, lakini uhakikishe unachoma kwa moto mdogo mdogo. Utaweka kama vijiko 2 hivi vya huo mchanganyiko, kisha utafunika na utapika upande mmoja kwa dakika 3. Ukishaiva vizuri utafunua na upande mwingine nao pia upike kwa kama dakika 3 hivi. Na baada ya kuzungua pia utafunika. Na baada ya kibibi kuiva pande zote mbili na kushika rangi nzuri kama hivi, basi utatoa kwenye chuma na tayari kuandaliwa. Asanteni sana na kwaherini.